Leo imekuwa siku nzuri sana, tumeweza kukutana tena kwenye mwendelezo wa simulizi ya Black Magic, ikiwa ni sehemu ya tatu sasa. Jana tuliweza kuishia sehemu ya pili, kwa tuliishia pale ambapo bibi yake na Athumani huyo ambaye ni gwiji kwenye hiki chama cha wachawi, yeye pamoja na washirika wenzake walijigeuza kuwa bata na kisha wakaweza kufika pale kwenye mji ambako alikuwa anaishi mtoto wa Husna, mtoto ambaye alikuwa anaishi na Rashirati anaitwa Ajaila. Yes, sasa wakafika pale kwenye mji ambao alikuwa anaishi Ajaila pamoja na mlezi wake Malkia huyu Rashirati, wakiwa na lengo la kumshawishi mtoto Ajaila ili aweze kuwafuata wanakoenda, na walifanikiwa. Ajaila aliweza kufuata wale bata taratibu sana, na baada ya kufika mbele zaidi, bibi alibadilika na hapo hapo akageuka kuwa binadamu kabisa. Akaanza kumuita Ajaila taratibu sana. Ajaila akawa anapiga hatua zake kumsogelea bibi. Hapo ndipo tuliishia sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya tatu sasa. Mwandaji wa simulizi hii anaitwa Athumani Ruvuli na mimi jina langu ni Pasco Gwami. Namba yangu ya simu ni 0689 772 662. Usisahau kusubscribe channel hii ya Ulimwengu wa Simulizi ili tuweze kuwa pamoja kila siku kwenye simulizi zote ambazo zinaendelea hapa. Yes, sasa sehemu ya tatu hii hapa. Basi baada ya hapo sasa bibi aliendelea kucheka sana na kisha akaanza kumuita Ajaila taratibu. Haya, njoo mtoto mzuri, njoo. Ajaila alikuwa anacheka sana. Akaanza kuzipiga hatua zake taratibu kumfuata bibi. Hatimaye bibi alifanikiwa kumshika Ajaila na kuondoka naye maeneo yale. Sasa Rashirati yeye alikuwa hayupo pale nyumbani. Aliporudi nyumbani sasa, wakati huo alikuwa na chakula. Hakumkuta Ajaila pale nyumbani. Rashirati alizunguka sehemu zote za maeneo yale, lakini hakufanikiwa kabisa kumwona Ajaila. Aliangalia ndani ya nyumba pamoja na nje ya nyumba yake, lakini kote hakuweza kumwona Ajaila. Rashirati alipatwa na hofu kubwa sana. Basi wakati sasa Rashirati anahangaika kumtafuta Ajaila, alihisi harufu ambayo sio ya kawaida kabisa. Rashirati alifumba macho yake na kisha alitumia uwezo wake ambao anao kwa kutumia harufu ile, akaona matukio yote yaliyotokea pale nyumbani. Na kisha baada ya hapo Rashirati alifumbua macho yake. Alipiga kelele kali sana baada ya kuona matukio yale. Rashirati alikuwa na hasira. Ile kelele ilisambaa msitu mzima. Sauti aliyoitoa Rashirati ilikuwa ina mionzi mikali sana ndani yake, kwa sababu Rashirati ni malkia mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa mionzi ambayo ilikuwa inaambatana na ile sauti ya Rashirati iliwaletea madhara viumbe wote waliokuwepo ndani ya msitu ule. Bibi akiwa na wenzake njiani, wakati huo alikuwa anarudi kwenye himaya yao, mionzi ile iliwavamia na wao, na kisha mionzi ile iliwasambaza wote. Wakati huo bibi alikuwa na Ajaila mkononi mwake. Sasa kwa sababu ya ukali sana wa ile mionzi, bibi alimdondosha Ajaila pembeni. Na baada ya hapo mionzi ilizidi kuwa mikali sana, ikiwa imeambatana na kelele kubwa sana. Basi bibi na wenzake hatimaye waliziba kabisa masikio yao na kuanguka chini. Mionzi ile iliwapa maumivu makali sana. Sasa pamoja na ile mionzi kuwatesa bibi na viumbe wengine wote waliokuwepo ndani ya msitu ule, lakini ilikuwa ni tofauti sana kwa Ajaila, kwa sababu yeye hakupata kabisa matatizo. Ajaila alisimama na kuondoka zake. Bibi alivyoona vile alijaribu kumzuia Ajaila, alimkamata lakini hakufanikiwa. Basi baada ya muda mfupi tu Rashirati alinyamaza kupiga zile kelele na kisha akafumbua jicho la tatu, yani jicho la kijini sasa. Sasa baada ya kufumbua hilo jicho, Rashirati alipaa angani. Jicho la malkia huyu mwenye nguvu kubwa sana lilianza kupita kwenye msitu ule, na Rashirati alifanikiwa kuona nyayo za yule bibi pamoja na wenzake wote. Taratibu Rashirati alianza kuzifuata zile nyayo huku akiwa na hasira sana. Na baada ya sauti kukata, bibi na wenzake wakaanza kumfuata Ajaila. Walimfuata kwa muda mrefu sana, lakini hawakuweza kufanikiwa kwa sababu Ajaila alikuwa anatembea haraka. Basi sasa baada ya bibi kuona anashindwa kabisa kumpata Ajaila, na yeye aliamua kutumia nguvu zake za kichawi. Bibi nguvu zake zilikuwa ndogo sana mbele ya Rashirati, zilishindwa kufanya kazi. Hii ni kutokana na sauti kali sana ambayo Rashirati alikuwa ameiachia pale.
Sasa wakati huo bibi alikuwa anajiuliza ni nini cha kufanya hapa. Ghafla sana wakati bibi yuko pale, alitokea Rashrat mbele yao. Kiukweli Rashrat alikuwa na hasira sana. Sasa kwa hasira aliyomwangalia bibi, bibi alijua kabisa hiki ni kifo changu, lazima nife leo. Bibi akaanza kujisemesha, karibu binti yangu. Nimekuja kukuona tu binti yangu. Rashrat alikuwa na hasira sana. Akamuuliza bibi, Ajaila yuko wapi? Yuko wapi Ajaila? Bibi akamuuliza Rashrati, binti yangu, kwa nini umekuja na hasira kiasi hichi? Sisi hatujui kabisa yuko wapi Ajaila. Kwani Ajaila ndio nani? Haunielewi eh? Rashrati alipoona bibi hamjibu vizuri, alivuta nguvu zake na kisha alituma mkono wake hadi pale kwa yule bibi. Alimkamata shingo na kumkaba. Wafuasi wa bibi walipojaribu kusogea pale na kuweka nguvu zao za kichawi, walishindwa kabisa. Rashlati aliwanyanyua juu juu na kisha aliwatupa mbali sana. Rashlati alikuwa na uwezo mkubwa sana. Basi akiwa pale aliendelea kufinya shingo ya bibi. Ghafla walitokea viumbe wa ajabu maeneo yale. Lakini sasa wale viumbe hawakuwa na maumbile ya kibinadamu, yaani wote walikuwa kwenye maumbile tofauti tofauti. Sasa katika wale viumbe ambao walitokeza pale, kulionekana kuna kiumbe mmoja ambaye alionekana ndio kama kiongozi wa wale wengine wote. Kiumbe huyu yeye alikuwa amemshika Ajaila kwenye mkono wake. Tena alicheka kwa sauti ya kicheko cha ajabu. Rashrat alisikia kile kicheko. Alipogeuka na kutazama, aliweza kumuona Ajaila yupo kwenye mkono wa viumbe wa ajabu. Basi Rashrati alimwachia yule bibi na kisha akawasogelea wale viumbe. Lakini kabla hajafika pale karibu kabisa na yule kiongozi ambaye alikuwa amemkamata Ajaila mkono, wa yule kiongozi akasema, wewe binti, nakuomba simama hapo hapo. Kumbe wewe ni muuaji. Nilikuwa namtafuta sana aliyeniulia mama yangu. Hey, nashukuru sana Mungu nimekupata. Nini? Unasema nini wewe? Samahani, sina ugomvi na wewe, isipokuwa nina ugomvi na huyu bibi. Yeye ndiye aliyenipokonya mtoto wangu, na mtoto ni huyo hapo uliye naye wewe. Naomba tafadhali nipatieni mtoto wangu. Sitaki ugomvi na mtu hapa. Nipeni huyo mtoto hapa. Kimya wewe, usizungumze kitu, kwa sababu katika macho yako naona mionzi iliyochukua uhai wa mama yangu. Sasa utanieleza kitu gani? Utalipa kwa kifo hiki. Vijana, kamata huyo binti haraka sana. Wale viumbe walimzunguka Rashrati, na walipojaribu kusogea karibu ili waweze kumkamata, Rashrati alivuta nguvu zake na kisha upepo mkali sana ulivuma maeneo yale. Kiongozi wa wale viumbe akachomoa kisu na kisha akaweka kwenye shingo ya Ajaila. Halafu akasema, tulia binti, tuliza hizo nguvu zako. Si mtoto wako huyu, nitamnyongelea mbali. Rashlati baada ya hapo akanyamaza, akawa mpole kidogo. Basi wale viumbe walimkamata Rashlati na kisha wakamfungia kwenye gereza la kichawi. Rashlati alifungiwa pale ndani akiwa na Ajaila. Basi Rashlati alimkumbatia Ajaila kwa upendo wa hali ya juu sana na kisha akaanza kumwambia, sijui kitatokea nini, lakini ndani ya gereza hili nguvu zangu hazifanyi kazi kabisa. Tuombe dua, tuombe dua, Mungu atusaidie mwanangu. Basi baada ya muda mfupi wale viumbe walitoweka. Bibi akasimama na wafuasi wake na kisha wakaondoka moja kwa moja hadi sehemu ambayo alikuwepo Husna. Basi bibi alipofika pale, na yeye alikuwa na hasira sana, akachukua bakora na kuanza kumcharaza Husna. Bakora ilikuwa ni bakora ya kichawi, ilimpatia maumivu makali sana Husna, kiasi kwamba Husna aliangua kilio kizito sana, huku akiwa anamuomba bibi asimchape. Lakini bibi hakutosheka, alimcharaza sana bakora. Na kisha baada ya pale bibi alichukua kisu, kisu ambacho kilikuwa kiko ndani ya moto, kilikuwa kimeshaiva mpaka kina rangi ile nyekundu. Unajua kisu kikikaa kwenye moto kinakolea kabisa mpaka kinabadilika rangi. Basi yule bibi aliweza kumchoma Husna na kile kisu kwenye mkono. Husna alipata maumivu makali sana maskini. Alipiga kelele kali za kuomba msaada, lakini nani ataweza kumsaidia maeneo yale?
Hakuna mtu yeyote ambaye yupo karibu au mwenye nguvu za kuweza kumsaidia. Aliendelea kulia pale huku akiwa anaumia. Sasa Rashrat akiwa na Ajaila gerezani, alishangaa sana kumwona Ajaila anatokwa na damu mdomoni pamoja na puani. Halafu Ajaila akasema kwa sauti kali sana, "Mama!" Rashrat alishangaa sana. Na baada ya hapo Ajaila akaanza kutetemeka mwili mzima. Ghafla Ajaila macho yake yakawa mekundu sana. Akaanza kumtazama Rashrat kiasi kwamba hata Rashrat mwenyewe sasa akaanza kumwogopa huyu mtoto. Jamani, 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 mtoto amekuwaje? Mbona yuko hivi? Ajaila alibadilika sana na kisha alisimama na kuvunja lile gereza la kichawi. Halafu wote wawili, yeye pamoja na Rashrat, wakatoka nje. Baada tu ya kutoka kwenye ile gereza na kufika nje, Ajaila alirudi kwenye hali yake ya kawaida na kisha akakaa kimya na kupoteza fahamu. Rashrat alimchukua Ajaila na kuondoka naye kwa sababu gereza lilikuwa tayari ameshaweza kulivunja. Sasa kiongozi wa wale viumbe wa ajabu ambao waliweza kuwafungia pale ndani alihisi kuna nguvu za ajabu sana zinaendelea kwenye maeneo yale. Basi yule kiongozi aliondoka pale na kwenda mpaka kwenye gereza, sehemu ambayo alikuwa amewafungia Ajaila pamoja na Rashrat, lakini alipofika pale hakuweza kuwakuta. Yule kiongozi alichukia sana na kurudi mpaka katika maiti ya mama yake. Alipofika pale alipiga magoti na kisha kaanza kusema, "Mama yangu, najua unanisikia. Naomba nipatie nguvu mama. Nahitaji niende nikalipe kisasi cha kifo chako. Haiwezekani mama uliwe, halafu waliokuua wamenitoroka. Tafadhali mama, naomba unibariki, nipatie nguvu. Aliyesababisha kifo chako lazima afe. Nilimfungia katika gereza, gereza ambalo kiumbe yoyote yule hawezi kutoka pale, hata awe jini wa aina gani, lakini yeye ametoka. Ametoka vipi? Mama, inaonyesha kiumbe huyu ana nguvu za ajabu. Nipatie nguvu zaidi mama, ili niweze kwenda kupambana naye." Basi baada ya huyu kiongozi kuzungumza maneno hayo, ulitokea upepo mkali sana maeneo yale. Radi na ngurumo za kutisha sana zilitawala anga. Ghafla mwanga wa radi ukatoka angani, na mwanga ule ulikwenda moja kwa moja kwenye kichwa cha huyu kiongozi wa hawa viumbe. Baada ya dakika kadhaa kupita, kiongozi wa wale viumbe alipata nguvu za kutosha kabisa. Basi aliruka angani na moja kwa moja kaanza kukimbizana na Rashrat. Aliwakimbiza Rashrat pamoja na Ajaila kwa nguvu sana. Sasa Rashrat yeye na Ajaila baada ya kukimbia muda mrefu sana, alifika sehemu akaamua kutulia na kupumzika. Na akiwa pale akawa anajaribu kumsaidia Ajaila arudishe fahamu zake, lakini hakuweza kufanikiwa zoezi hilo. Rashrat alipata hofu kubwa sana. Alifikiri labda Ajaila anaweza kuwa amepoteza maisha yake. Basi Rashrat akaanza kulia kwa hofu. Alilia sana, na wakati akiwa pale analia, yule kiongozi alitokea mbele ya Rashrat, halafu akasema, "Mpumbavu wewe, hivi ulihisi unaweza kunikimbia mimi? Unanifahamu hivi vizuri wewe? Jina langu naitwa Gwiro. Mimi ndio mfalme wa milki hii. Nimekuja hapa kuchukua maisha yako." Rashrat alishangaa sana, akamjibu yule kiongozi, "Nini? Maisha yangu? Kwani mimi nimekukosea nini wewe?" "Mpumbavu wewe, kwa kutumia nguvu zako umepoteza maisha ya mama yangu. Siwezi kukuacha salama. Naomba unisamehe mfalme wa milki hii. Sikufahamu kabisa kama nitasababisha kifo cha mama yako. Nilikuwa na hasira sana. Kuna binadamu wabaya walinivamia kwenye eneo langu. Nisamehe sana." "Hapana, hapana, haiwezekani. Mama yangu ameshakufa. Nikusamehe? Mjinga mkubwa wewe." Basi huyo kiongozi ambaye alijitambulisha kwa jina la Gwiro alikusanya nguvu zake zote na kisha akamshambulia Rashrat. Rashrat alijipigiza katika mti mkubwa na akadondoka chini akiwa na Ajaila. Alikuwa amemkamata Ajaila kwenye mikono yake. Baada ya tukio hilo, Gwiro akamsogelea karibu Rashrat na kisha akamnyang'anya yule mtoto. Rashrat akiwa na maumivu makali sana, alijivuta taratibu sana na kumfuata Gwiro.
Gwiro akamshika Rashrat shingoni na kisha alimpigiza chini kwa nguvu sana. Hatimaye Rashrat aliishiwa na nguvu, lakini alijaribu tena kujivuta, akamsogelea Gwiro karibu. Rashrat alipomfikia Gwiro karibu akamshika mguu wake. Halafu Rashrat akasema, "Tafadhali, naomba mtoto huyu usimchukue. Hana makosa yoyote. Ni bora uniangamize mimi, lakini si mtoto huyu. Tafadhali, kama mama yako amekufa ni kwa sababu yangu, wala sio kwa sababu ya huyo mtoto. Huna sababu ya kumuua." Nimekuelewa. Kumbe mtoto huyu ni muhimu sana kwenye maisha yako. Ndiyo, mtoto huyo ni muhimu sana. Tafadhali nirudishie mtoto huyo, usimuue. Sasa nisikilize. Kwa sababu mtoto huyu ni muhimu kwako, sasa ngoja nikupe maumivu makali. Nitakupa maumivu kama niliyoyapata mimi. Najua wewe ni jini na huwezi kupambana na mimi kabisa, kwa sababu ndani ya gereza langu mimi kuna dawa kali sana nimeziweka, dawa ambazo hata akiingia jini wa aina gani zinaweza kumfanya asiweze kufanya lolote lile. Lakini inaonyesha wewe una nguvu za ziada, nguvu ambazo zilikufanya uvunje lile gereza. Sijui una nguvu za aina gani, lakini nitajua. Basi Gwiro baada ya kumwambia Rashrat maneno hayo, alisogea mbele na akamtupa Ajaila pembeni. Alimtupa kwenye bonde kubwa sana ambalo lilikuwepo pembeni kidogo ya sehemu ambayo walikuwa wamesimama wao. Hakuweza kabisa kumzuia Gwiro kufanya kile ambacho alikifanya. Alimuita Ajaila kwa nguvu sana, huku akionekana kulia na kupoteza tumaini kabisa. Amekutana na mtu ambaye ana nguvu zaidi yake. Gwiro sasa baada ya kumtupa Ajaila kwenye lile bonde, alimchukua Rashrat na kuondoka naye. Ajaila baada ya kutupwa chini kabisa kwenye lile bonde, alishuka akiwa anajipigiza kwenye miti pamoja na mawe ambayo yalikuwepo pale. Alitelemka mpaka chini kabisa. Hatimaye Ajaila alifika ndani ya lile bonde, bonde ambalo lilikuwa halina maji, lilikuwa na majani, mawe, miti pamoja na matakataka mengine. Sasa baada ya masaa mawili kupita, mvua ilianza kunyesha sana. Mvua ile ilizidi kuwa kali zaidi, na maji ya mvua ile yalimfikia Ajaila pale alipokuwa amelala. Sasa kutokana na ubaridi mkali ambao ulikuwa unasababishwa na maji pamoja na mvua, ilipelekea Ajaila akarudisha fahamu zake. Na baada ya Ajaila kufumbua macho yake, aliona yupo sehemu ambayo ni ya kutisha sana, sehemu ambayo hata yeye haifahamu kabisa. Basi Ajaila alianza kupiga kelele kali za uoga. Hofu kubwa sana ilikuwa imemkamata Ajaila. Zile kelele ambazo alizipiga Ajaila zilienda moja kwa moja na kumwamsha nyoka ambaye alikuwa amepumzika maeneo yale. Alikuwa yule nyoka amekula zake pozi. Sasa kelele kali sana zilimkurupua kule alipokuwa ametulia. Yule nyoka alichukia sana. Basi yule nyoka alinyanyuka na kufuata ile sauti. Ah, pumbavu, nani huyu ananiamsha? Nimetulia zangu mwenyewe hapa. Mjinga gani huyu? Nyoka yule bwana alikurupuka pale na kwenda kufuata sauti ilipokuwa inatokea. Na baada ya nyoka yule kutokeza pale, Ajaila alifanikiwa kumuona yule nyoka. Ha, mama! Hei! Ajaila akiwa kwenye mshangao, yule nyoka naye ameshamuona Ajaila pale. Sasa nyoka kwa sababu ameshaona Ajaila ni binadamu, akaanza kupata matamanio ya kummeza Ajaila. Yule nyoka kwa hasira sana alijikunja na kisha akaruka kwa kasi sana, akiwa na lengo la kwenda kumvamia Ajaila pale alipokuwa amekaa. Ajaila alipoona vile alisimama taratibu sana, akiwa na lengo la kujaribu kukimbia ili kuweza kuyanusuru maisha yake, lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu nyoka alikuwa na spidi sana ya kuruka. Basi nyoka yule alifanikiwa kufika na kumzunguka Ajaila. Alimkunja kabisa katikati. Kama unafahamu namna nyoka anavyoweza kukunja mtu, basi Ajaila aliweza kuwekwa kwenye himaya ya yule nyoka, na nyoka akawa anaendelea kujinyoosha na kujikaza aweze kumvunja vunja Ajaila na kuweza kufanikisha kummeza. Ajaila alijaribu kupiga kelele sana za kuomba msaada, lakini ilionekana hakuna mtu yoyote ambaye anamsikia Ajaila, au hapakuonekana dalili yoyote ambayo inaweza kumsababisha Ajaila apate msaada dhidi ya yule nyoka pale. Nyoka aliendelea kukaza msuli wake akilazimisha kuvunja mifupa ya Ajaila.
Kwa sababu hawezi kummeza akiwa mzima kabisa, lazima mvunje vunje kwanza. Hii inaitwa Black Magic, ni sehemu ya 3. Naomba tuishie hapa, lakini usikose kuungana nami kwenye sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Black Magic. Mwandaji na mtunzi wa hii simulizi anaitwa Athumani Ruvuli. Mimi ninayekusimulia jina langu ni Pasco Gwami. Subscribe channel hii ya Ulimwengu wa Simulizi kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja nami kila siku. Simulizi ni nyingi sana ziko hapa. Channel ni Ulimwengu wa Simulizi. Yes, bye bye kwa sasa.